Ustadhi Saleh pamoja na familia ya Mwalimu Abdallah bin Khamisi pamoja na kamati ya madrasa hii, wazazi pamoja na wanafunzi kwa jumla. Nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuzungumza ijapokuwa kwa dakika 5. Nimeambiwa hapo kwamba nizungumze dakika 5, lakini yawezekana pengine nisizimalize hizo dakika 5 ikawa tayari muda wangu umejitosheleza, pamoja na kuambiwa kidharura. Ndugu zangu, niseme kwanza jambo ambalo limetukusanya hapa ni katika jambo muhimu katika dunia hii, lakini pia ni jambo muhimu kwa huko akhera ambapo kuna maisha ya kudumu. Mwanadamu yeyote ambaye anapata elimu, hasa hasa elimu ya dini, inamuongoza vizuri katika ibada zake hapa ulimwenguni, lakini pia anapata kufanya maandalizi mazuri ya huko akhera. Kitu kikubwa kabisa cha kujifanya, tuhakikishe watoto wetu tunawalea, na maana ya kuwalea watoto ni kuwalea katika mazingira ya Kiislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu viwili viwili, kuna kulea na kuna kufuga. Sasa wapo baadhi ya wazazi wanafuga watoto na wapo baadhi ya wazazi wanawalea watoto. Mtu ambaye analea mtoto ni yule ambaye amempeleka mtoto wake katika madrasa, lakini pia anafuatilia mtoto huyu maendeleo yake yakoje, elimu yake anaipataje. Lakini pia mwalimu ambaye anafanya kazi hii labda anathamini vipi kutokana na utendaji wa mwalimu huyo. Lakini yule mzazi ambaye yeye anafuga mtoto ni yule ambaye anahakikisha mtoto wake anapata nguo za kuvaa, lakini pia anapata chakula, lakini pia anapata kinywaji, lakini pia analala katika sehemu maalum. Huyu mzazi ni lazima ajitambue kwamba yeye anamfuga mtoto. Sasa ufugaji huu ambao aliokuwa yeye anamfuga mtoto wake, athari zinakuja baadaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Tayari ameshahukumia Mwenyezi Mungu, ewe Muhammad, kwamba asiabudiwe yoyote badala yake yeye, aabudiwe yeye Mwenyezi Mungu mmoja, lakini badala ya kisha kuabudiwa yeye Mwenyezi Mungu, wazazi wawili watendewe wema. Lakini wema wowote unahitaji maandalizi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametumia neno ihsani. Hili neno ihsani ni msamiati maalum ambao Mwenyezi Mungu ameutumia, yani hakuweka kitu malipo. Angaliweka neno malipo Mwenyezi Mungu, basi vile vitendo vyote vilivyopitia kwa mzazi Kukuhudumia wewe mtoto, ungalipaswa na wewe vitu vile uweze kuvitekeleza kama vile ambavyo ulivyotekelezewa wewe muda wa kulelewa kwako, muda wa udogo wako. Lakini Mwenyezi Mungu ametumia neno kwa neno insani, msamiati huu maana yake utende jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako. Nafikiri sasa hivi tunasikia duniani kuna watoto ambao tayari wamesomeshwa hasa hasa katika masomo ya kidunia. Mtoto huyo anawezekana akawa tayari amepata kazi nzuri tu na mshahara wake analipwa mzuri tu, lakini mtoto huyu huyu kwa kuwa alifugwa, basi ndiyo anayetoka kwenda katika sehemu maalum akasema kwamba mzazi huyu nimemleta hapa alelewe katika kituo hiki na mimi nitakuwa nalipa mshahara maalum. Hatima yake unakwenda kulelewa katika kituo cha watu wasiojiweza, na mhudumu ambaye anakuhudumia pale anafika pahala kukupa chakula, lakini chakula kile wewe hukiwezi kwa siku ile ama hukitaki kwa siku ile. Basi kinachojitokeza pale, yule mhudumu anasema kwamba mzee leo hataki kula. Lakini huyu mtoto kama alikuwa mtoto wako ambaye umemlea katika malezi ya kidini, ndiyo anayefika pahala kupeleka fikra katika kichwa chake, mzee, kwa nini chakula hiki hakitaki? Ama kwa nini chakula hiki hakiwezi? Niende nikaandae chakula chingine niweze kumletea. Haya ndiyo mafunzo ya dini. Mafunzo ya dini tunatakiwa watoto tuwalee, na kuwalea watoto maana yake ni kuwaleta katika vituo kama hivi, na isiwe kuwaleta kuja kuondoa muhali, bali tuwalete watoto kwa ufuatiliaji, kuhakikisha mtoto kweli anapata elimu, lakini pia mwalimu ambaye yeye ndo anambebesha elimu, lakini na yeye mazingira yake ya kimaisha yanafika pahala yanakamilika. Nani mkamilishaji? Ni wewe ambaye umemleta mtoto wako hapa. Dakika zangu 5 zimemalizika, na mimi kwa kawaida sijazungumza sehemu mpaka nikawa naguswa kuambiwa kwamba bwana, muda umekwisha. Wa ila huna, salamu alaikum.